Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsilat Qasas al-Anbiya alayhim ssalam na Sayyidina Daud alayhi ssalam na darsi namba 31. Sayyidina Daud alayhi ssalam anaitwa Daud ibnu Isha katika dhuriyati ya Yahudha, mtoto wa Yaqub alayhi ssalam. Sasa inirudi ufalme tena kwa dhuriyati ya Yahudha. Wanamsifu shakli yake Sayyidina Daud kama ilivyokuja katika kitabu ya Tabari, wanasema alikuwa mfupi na macho yake rangi ya bluu na alikuwa hana nywele nyingi na moyo wake tahir, safi, naqi. Daud alayhi salam kaanza kuhukumu katika Bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala kaacha ufalme kwake na Bani Israil wote safari hii wakakutana baada ya fodha na kwa achana na ugomvi na mashakil. Fasasa wote wako walikuwa chini ya Sayyidina Daud alayhi salam. Zikaonekana muujiza katika mikono ya Sayyidina Daud alayhi salam, na Allah subhanahu wa ta'ala kashusha kitabu suhuf alkarimat ile inaitwa Zabur. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nisa aya 163 anasema wa ataina Dauda zabura. Na alayhi salam alikuwa hamna mtu ana sauti nzuri kama sauti yake. Hamna, Allah subhanahu wa ta'ala haja mukhluq mtu sauti yake nzuri kama sauti ya Sayyidina Daud alayhi salam. Ilikuja katika alhadith الصحيح ile inarwihi liimam Ahmad ala shart al-Bukhari na Muslim inno Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamsikiliza Aba Musa al-Ash'ari na yeye anasoma al-Quran, na alikuwa Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ana sauti nzuri sana. Famtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kakaa anamsikiliza na yeye anasoma Qurani kwa sauti yake nzuri. Kisha alivyomaliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema utiya Abu Musa min mazamiri Daud. Anasema Abu Musa kapewa yani mizmar kama filimbi moja ya sauti nzuri katika filimbi nyingi za Sayyidina Daud. Hii filimbi moja tu ya sauti ya Sayyidina Abu Musa, takhayal vipi sauti ya Sayyidina Daud alayhi salam. Alikuwa akisoma Zabur kwa sababu sauti yake nzuri sana. Walikuwa ndege wote wanasimama na wao wako juu, subhanallah, na wanarudi kwake na wanasabih, akisabih Sayyidina Daud. Hata majabali yote wakisikia tasbih ya Sayyidina Daud wanaanza kusabih na yeye, subhanallah. Akianza kusoma Zabur usubuhi wanasabih naye, akianza kusabih naye ashiyan wanasabih naye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya jibalu awibi, yani sabihi watair, hata ndege walikuwa wanasabih. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur abdana Dawuda dhal aidi innahu awab. Awab yani yule mtu anasabih sana na mtu mutii na anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil'ishiyi wal-ishraq wat-tayru mahshuratun kullun lahu awab. Yani ana majabali wanasabih na yeye bil'ishi wal-ishraq, yani usubuhi na usiku ikiingia ile jioni inaitwa almasaa kwa Kiarabu. Watairu mahshuratun, yani ndege wanakuja wote kwake kwa sababu wasabih, na hii watu wote walikuwa wanaona muujiza kubwa min muujizati llahi azza wa jal. Pia Allah subhanahu wa ta'ala kawacha alhadid, chuma laini. Mnaona vipi kama vile watu wakifanya udongo vipi laini kwa mikono yao, au wakishika Mshumaa vipi unakuwa laini? Alikuwa Sayyidina Daud ana mkono, katika mkono wake chuma kama vile udongo, yani vipi anataka kuifanya, anavyoifanya inakuwa na chuma. Subhanallah. Na alikuwa anatengeneza duru. Duru ile watu wakiwa wakipigana wanavaa, kwa sababu wanavaa chuma kwa sababu isimuumize yule mtu anapigana. Zamani ilikuwa wanavaa yani kama chuma moja hivi mbele inafunika paka kuanzia kifua paka sadr na kuanzia mgongo paka chini, na nzito sana, na ilikuwa inafungwa katika mabega. Subhanallah, yani ilikuwa nzito sana. Fa Sayyidina Daud alayhi salam kagundua kitu kipya. Alikuwa anafanya kama halakat, halakat yani duara kwa chuma nyepesi, kisha anazitia pamoja pamoja mpaka hivi sasa iko inakuwa pamoja pamoja pamoja, na inakuwa nyepesi na pia inakuwa inakinga, haimuumizi ikija kama upanga au nini, inakuwa haingii. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Saba aya 10, wa alanna lahu alhadid. Subhanallah, ilikuwa chuma laini katika mikono yake. An'mal sabighatin, yani fanya hizi duru ile inakinga watu wakienda katika vita. Sabighan yani inafunika mwili bila kuonekana pahali. Waqaddir fi sard, yani uhesabu miqdari sawa sawa, haiwi nyepesi sana inakuwa haiwezi kukinga, wala uifanye nene sana fa inakuwa nzito kwa watu wakivaa. Wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinukum min ba'sikum fahal antum shakirun. Surat al-Anbiya aya 79. Kamfundisha Rabbil Alamin kutengeneza nguo za vita na kwa sababu yuwakinge katika vita. Ba'sikum yani vita. Fahal antum shakirun. Idhan al-anbiya alayhim salam walikuwa wanayo sio basi awe nabii, walakin alikuwa anaendeleza katika maisha na walikuwa wanatengeneza kwa hadhara na ujengo wanaifanya katika nchi, kama tutakuja kuona katika sira ya Sayyidina Suleiman alayhi salam, vipi wanafanya wanaitengeneza nchi na maendelezo ya watu wanaendelea katika maisha yao. Na hii tunaona vipi Sayyidina Daud alayhi salam kabadilisha kutengeneza nguo za vita na kutengeneza chuma. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia Sayyidina Daud ufalme wake wamsikilize na watu wake wamutia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema washadadna mulkahu, alikuwa ufalme kabla yake unikatika watu hawako umoja. Kisha alivyokuja yeye Allah subhanahu wa ta'ala kajalia watu wote wawe katika nchi moja na umma moja chini ya Sayyidina Daud alayhi salam. Washadadna mulkahu wa atainahu alhikmata, alikuwa na hikma na alikuwa hakim. Wa fasla alkhitab, fasla alkhitab alikuwa nayo adl, alikuhukumu, anahukumu kwa watu kwa adl, kwa sawasawa bila dhulma. Na alikuwa nabii na pia alikuwa mfalme na alikuwa qadhi, anahukumu baina ya watu. Fa alikuwa anakaa katika majlis ya kuhukumu baina ya watu na alikuwa nayo hikma. Subhanallah, ilikuja story ni Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja katika Al-Qur'an Karim innu watu wawili walikuja wakavuka sur yake. Alikuwa nayo palace, na katika palace inayo ukuta kama sur, na alikuwa anakaa katika ile palace yake, anakaa pahali ya mihrab, mihrab pahali ya ibada. Fa subhanallah, Alikuwa kajalia mwenyewe kaweka saa za mchana ya ufalme na saa zingine za kuhukumu na saa akaziweka ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja katika usiku alikuwa yuko anaabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika almihrab, katika palisi yake, na kajifungia kwa nafsi yake, na yeye anaabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ila watu wawili wanivuka ule ukuta sur, na wanienda mpaka wakaja kwake wakaingia. Akaogopa Sayyidina Daud alayhi salam. Taban kuna riwaya mbili. Riwaya moja inasema kama hawa walikuwa katika malaika, lakini shakli ya watu Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia kwa sababu alikuwa anataka kumpa mtihani Sayyidina Daud alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Sad aya 21, wahal ataka naba'u al-khasmi ittasawwaru al-mihrab, yani wanivuka ule ukuta, ile sur ya palace. Idakhalu ala Dauda, wanaingia kwa Sayyidina Daud alayhi salam. Alivyowaona fafazia, kaogopa. Nani hawa? Vipi wanaingia? Vipi hajawahisi? Vipi wakwapi wale watu wanamlinda? Idakhalu ala Dauda fafazia minhum qalu la takhaf, wanimwambia usiogope, sisi watu wawili, khasmani bagha ba'duna ala ba'd, sisi watu wawili tunayo mushkila, kila mmoja kamdhulumu mwenzake. Fa akauliza kwa nini hamjakuja mchana? Fa akamwambia sisi nitokea hii mushkila sasa hivi na tunataka uhukumu baina yetu kwa haki. Fahkum bainana bilhaqi wala tushtit wahdina ila sawai sirat, hukumu baina yetu kwa haki na usidhulumu na utuoneshe njia ya sawasawa na ya haki. Fa akawauliza nini mushkila yenu? Wakaanza kumhadisia. Akasema wa kwanza, inna hadha akhi, yani huyu rafiki yangu, lahu 99 naja, anayo naja, mwanamke wa kondoo ndo anaitwa naja kwa Kiarabu, untha alkharuf inaitwa. Anayo 99 naja. Subhanallah. Taban wanikuja mastori mengi ya kiongo so sawasawa, tutakwambia ni ile story ili kama Qur'an Karim walivyosema. Fa na yeye anayo naja mmoja, yeye anayo huyu rafiki yake akamwambia kama nipe huyu mmoja naja wako, mimi nitamwangalia, badala we kila siku unatoka kwa naye unampeleka ale, unamtizama, na yeye mmoja, mimi ninayo 99 wengi, kwa hiyo mlete wako na mimi nitakutizamia na nitamtizama huyu naja wako mmoja. Mimi ninayo 99, mlete huyu, atakuwa na mimi na atakuwa na naja zangu hawa 99, na badala we upate tabu kwa sababu ya mmoja. Faqala akfilniha wa'azani fi lkhitab, yani kaniletea usijipe tabu nini, mpaka nikampa. Nilivompa sasa hivi mimi namtaka naja wangu. Akanambia hauna kitu kwangu, hauna dalili, hauna chochote, hatujaandikiana, hauna chochote. Kwa hiyo kamchukua kwa dhulma. Sayyidina Daud alayhi salam ala tul akasema, qala laqad dhalamaka bisuali najatika ila niajih, yani yeye anayo 99 na hajashiba na bado juu yake anataka kumchukua huyu naja wako mmoja, kakudhulumu. Wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhum ala ba'd, yani alkhulata, yani wale watu wanafanya ushiriki katika biashara, daiman inakuwa kuna dhulma, mmoja wao atamdhulumu mwenzake. Na hii pia inno bani adam mara nyingine anaweza kuingia ushiriki katika biashara, uwe unafata haki, unafata sawa sawa, so unatakia yani wewe uwe bora kushinda mwenzako yule mliingia katika ushariki. Msidhulumu. Wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Subhanallah, Sayyidina Daud kafanya haraka kuhukumu, hajamsikiliza yule mtu mwingine. Subhanallah, katika riwaya ino Hawa wawili wani disipia, hawajaonekana ghafla hivi, kwa sababu wao malaika. Na katika riwaya nyingine ino yule mwingine akamwambia hujasikiliza kwangu, ulimsikiliza yeye ala tul ukahukumu, haifai. Ala tul Sayyidina Daud akajua kama huu mtihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa akatubu ila Allah wakastaghfir ila Allah. Wa dhanna Daud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Ala tul kaenda kajua kama kakosa, hajamsikiliza yule mtu mwingine, akastaghfir rabbil alamin na akatubu. Na hii ndio hivi al-anbiya na salihin wakihisi kama wanakosa, ala tul wanatubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faghafarna lahu dhalik, tulimsameh kosa lake alivyostaghfir na karudi ala tul. Wa inna lahu indana la zulfa, zulfa yani pahali karibu sana, wa husna maab, yani kesho akirudi عند Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ya aljanna, atakuwa nayo karama kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kamlaumu kwa hii kosa, akamwambia subhana, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqq wala tattabi' al-hawa fayudilluka an sabilillah innal ladhina yudhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadid bima nasu yawm al-hisab. Wahukumu kwa watu, wahukumu kwa adli, usifate moyo wako, wahukumu kwa adli na kwa sharia ya Rabbil Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anampenda sana Sayyidina Daud, akampa karama kubwa subhanallah, na alikuwa anapenda ibada ya Sayyidina Daud. Katika hadith sahih ile anaisema al-Bukhari na Muslim, inno Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu salati ila Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sala kama sala ya Daud, na ahabbu siyami ila Allah, kufunga anapenda kama vile Daud alayhi salam alivyokuwa anafunga. Alikuwa analala nusu ya usiku, kisha anaamka thuluth yake na analala sudus yake, yani analala mpaka nusu ya usiku, kisha anaamka mpaka thuluth, kisha anarudi analala sudus kidogo, baadaye anaamka. Fa hii katika sala ya usiku. Na anapenda kama vile anavyofunga Sayyidina Daud, alikuwa anafunga siku, anafuturu siku, na alikuwa hakimbii akiwa katika vita na maaraka. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu akasema, i'malu ala Dauda shukra. Alikuwa anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa sana anashukuru sana kwa neema zote. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu kidogo wao ndio wanashukuru. Allah tujalie na nyinyi na sisi wote atujalie tuwe min ibadillahi shakirin ya rabbal alamin. Sayyidina Daud alikuwa siku moja kakaa anatizama katika mwili wake, akasema ya Allah, hamna nywele katika mwili wangu ila juu yake neema na chini yake neema. Yani ndani ya mwili wangu kuna neema nyingi, lazima nizishukuru, na nje ya mwili wangu, nje ya mwili wangu kuna neema nyingi zinahitajiwa zishukuru. Nifundishe vipi nikushukuru kwa hizi neema nyingi? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Daud, uliojua hivi ushanishukuru. Allahu akbar. Kwa hiyo tushukuru jamani, tuone katika mwili wetu, ndani ya mwili wetu na nje ya mwili wetu neema ngapi zinatakiwa kushukuru, na daiman tushukuru Rabbil Alamin. Tunazungumza, tunaenda, tunakula, tunakunywa maji, alhamdulillah Rabbil Alamin, tunistirika, tuna amana, tuna mambo mengi, watoto, family, alhamdulillah, manyumba, magari tunayo. Kuna watu wengi hawana. Lazima tushukuru, tujione pia katika mwili wetu, tujitizame neema ngapi ya Allah zinahitajiwa shukr. Fa ya Rabbi ij'alna min ash-shakirin ya Rabbal alamin, ya Rabbi ij'alna min ash-shakirin. Sayyidina Daud alayhi salam kafariki na yana miaka 100, kama ilivyokuja katika alhadith sahih, katika story ya Sayyidina Adam alayhi salam, alivyo Sayyidina Adam akasema mimi nitampa Daud miaka 40 katika umri yangu, na Allah akampa akamzidishia. Ikawa miaka ya Sayyidina Daud miaka 100. Subhanallah. Yule mtu anataka kujua stori hii arudie katika stori ya Sayyidina Adam, ile stori ya mwisho vipi alivyofariki Sayyidina Adam. Subhanallah, ilitokea kama yeye Sayyidina Daud ana wivu sana kwa wake zake. Na alikuwa katika nyumba yake, yani palace yake iko ukuta, na alikuwa ile ukuta hamna mtu anaweza kukaribia. Siku moja wake zake wakamwona mwanaume katikati ya nyumba, wakashangaa, wakasema Daud akimwona atamuonyesha sana, vipi huyu mtu kaweza kuruka ile ukuta na kaja katika palace. Akapata Sayyidina Daud habari, akaja akamuuliza, wewe nani? Akasema, vipi unaweza kuruka ukuta? Akasema, mimi yule hawezi kusimama mbele yake kitu. Fa Sayyidina Daud akafahamu, akamwambia, wewe malik wa mauti, fa njoo uchukue nafsi yangu. Kajua kama time ishafika. Subhanallah, akachukuliwa roho yake na alimzika Sayyidina Suleiman alayhi salam katika Bait al-Maqdis. Na katika hadithi ile anaisema al-Imam Ahmad katika musnad yake an Sayyidina Abi Huraira innu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema alikuwa Sayyidina Daud ana wivu sana, na alikuwa akitoka anafunga milango ya nyumbani kwake, hamna mtu anaweza kuingia kwa familia yake. Siku moja alikuwa akafunga mlango, akaja mke wake anatoka katika mlango wa nyumba, ila akamwona mwanaume kasimama katikati ya nyumba, akamwambia, wewe nani? Na vipi unaingia na milango inifungwa? Akasema, wallahi nitakufadhih kwa Daud. Alipokuja Sayyidina Daud alayhi salam akamwona mwanaume kasimama katikati ya nyumba, akamwambia, wewe nani? Akasema, mimi yule haogopi wafalme na hamna kitu kinaweza kusimama kwake. Fa Sayyidina Daud akasema, wewe wallahi malik almaut, marhaban bi amri llah, nakubali amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akampa ruhusa, akachukua roho yake. Alivooshwa Sayyidina Daud akakufin na akawa kawekwa, fa jua likatoka. Fa Sayyidina Suleiman alayhi salam akawambia ndege wa mpe kivuli Sayyidina Daud alayhi salam. Wakaja ndege wengi wakampa kivuli mpaka jua likawa halionekani. Subhanallah, wakaja watu wengi wanataka kumzika Sayyidina Daud, watu wakaona joto sana na hamna upepo. Fa Sayyidina Suleiman akawambia ndege, fungeni bao moja, wakaifunga. Fa Sayyidina Abu Huraira anasema fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuonyesha vipi ndege wanifunga bao lao. Hii alhadith anaisema al-Imam Ahmad na kafariki Sayyidina Daud alayhi salam, na ala tul akahukumu baada yake Sayyidina Suleiman. Sayyidina Suleiman sio mtoto mkubwa wa Sayyidina Daud, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua, akampa akamustafi, akampa fadhl na neema kwake awe nabii. Yaqulu Allah azza wa jalla, wawaritha Suleimanu Daud. Alwiratha hapa hii urithi sio urithi wa mali, walakin urithi wa ufalme na urithi wa nabii. Subhanallah, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu ma'shara al-anbiya, sisi manabii hatuweka urithi, kila kitu tunakiwacha kinakuwa sadaqa. Subhanallah. Fa hapa hii urithi wa awe nabii na urithi wa ufalme. Tutakuja katika darsi yetu inakuja insha Allah tuone sira na qissa ya Sayyidina Suleiman alayhi salam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq wasturna bayna yadayka ya azizu ya khallaq. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira.
والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.